Unahisi vipi?
Fresh kabisa.
Umekuja juu ya shughuli moja Old School Bongo with a Kenyan Touch. Kesho utakuwa unajaza uwanja, itakuwaje? Umejiandaa vipi? Mashabiki wako watarajie vipi?
Energy is up and it always feels good to be back out here. It feels like a home always. And yeah, if you don't know where we started, nisemeje, Gen Z, yeah?
Eh.
So Gen Z is tomorrow's time to know like where we started. To say, yeah, so please welcome and come and enjoy. And I'm super excited to see everyone. Yeah,
Nadhani Kenya ni nchi ambayo iko very special kwenye usanii wako na safari wako, na kila time ambao unapata fursa kuwashabikia mashabiki wako ni show ambao wanatarajia kubwa sana.
for sure.
Lakini hii show yetu ya Old School Bongo with the Kenyan Touch inawajumlisha pia wasanii wa Kenya.
Yeah.
Unahisi vipi kupata fursa ya kuperform na wasanii wa Kenya legends kama Nameless, vile vile Mejja pale ndani ya Cavalli?
Mi nadhani pia itakuwa tu show itakuwa ni wakati pia mimi wa kujifunza, kwa sababu ukizungumzia someone like Nameless, he's my brother, been doing this long time. Kuna mimi pia nitajifunza kushare stage na mtu kama Mejja. It's a pleasure. It's a pleasure not ambao they've been doing it, wametuinspire hata sisi wengine kuanza muziki. So kwangu mimi naona pale nimepata platform special kwa sababu unawataja watu ni legends na mimi bado mdogo, so special special ni special sana. So I'm super excited. Kwangu mimi I'm super excited for sure.
Very excited.
Yeah.
Hongera vile vile, tumeona mwaka ni kama ni wako, uko na nyota, mapenzi imenoa, mziki umetoka.
Thank you so much. Appreciate it.
Hebu tueleze mziki wako unafanya vizuri sana.
Namshukuru Mungu, unajua kila mwaka unakuja na blessings zake na kila kitu mimi naangalia in a positive way. So it's been a good year and as you said, tumeanza vizuri and it's gonna be back to back, and also my album nitakiwa itoke tangu last year, lakini vitu vikawa vingi. As you know, we all went through elections and all that, so tunahitaji time, kila mtu awe yuko tume sit down and so we enjoy our music, we celebrate our culture. I love this man, man. What's up?
Yeah.
Yeah, bro, I love you too, bro.
Stand here, bro.
You're my dog, man.
The biggest streamer in Kenya.
Stand here.
They're chasing me away and I love you, bro.
Sorry, man. Sorry, man. Sorry, my brother. You know.
Harmonize.
All right, let me just finish the interview. Yeah.
Okay, Harmonize, tumzungumzie shemeji wetu bana.
Mm-hmm.
Tumeona yes, your wife.
My wife. Yeah.
Vipi inakuwaje?
Amefanyaje?
Tunaona unang'aa, uko vizuri, uko na amani, unafanya kazi vizuri.
Oh. I mean, life is crazy. Unajua muda mwingine unahitaji tu mtu ambaye anaweza kuambia don't and do, unajua. Loving someone, respecting someone is totally different. Nimejifunza hivyo, unajua. So kila siku unavyokuwa unakuwa unajifunza. So unaweza ukampenda mtu lakini kuna ile heshima bado isiwepo. Sio kwa ubaya, lakini ukipata mtu ambaye unampenda ukamheshimu, so it's very special. Kwa sababu mtu ambaye unampenda na unamheshimu, akwambia hicho usifanye, utamsikiliza, you understand? So yeah, mimi namshukuru sana na namwombea kila siku Mwenyezi Mungu amjalie maisha marefu because you can see the boy changing and shining. Yeah, she's my shining star.
Shemeji wetu ni mtu ambaye ako na mchango sana kwenye usanii wako.
For sure, for sure, for sure.
Tunaona vile vile amekusaidia.
Not usanii, usanii just small part my life. Yeah.
Hebu tueleze kwa faida ya shemeji wetu, maybe wale ambao wanakutazama, kuna ile ambaye sisi hatujui, amechangia vipi maisha yako? Harmonize wa sasa sio Harmonize wa
Yeah, utulivu, amani, woke up, you know the whole schedule, the whole week schedule, how it's going to be. Ikitokea tofauti basi ni mipango tu ya Mungu. So that's a special human being. Kwa hiyo namshukuru sana. She's been here taking care of me, nifanye nini, what time. You understand? So yeah, so many ways. Kuna vitu vingine lakini siwezi kulaumu wewe unazungumzia tu muziki lakini kuna vitu vingine vya familia behind. She's taking care as a woman, as a wife. She's amazing na mimi namuombea sana. Yeah.
sasa. Yeye ndo anasimamia lebo, anasimamia familia, shughuli zote, management yako.
No. Lebo kuna CEO wa lebo, kuna rais wa lebo. Unajua most of the labels, let me go a little bit deeper when it comes to label. Most of the labels, especially Tanzanians, zilikuwa ni emotional, you know? Emotional, nikisema emotional how? The first label in Tanzania was Bongo Record, right? And owned by Majani, right? That's my brother and legend, one of the biggest producer in Tanzania in the history of music Tanzania. Actually East Africa amefanya hits nyingi sana. So nikisema was emotional kwa ni vile tu kama brotherhood, yo, Nature njoo hapa tufanye hichi tufanye hichi, so ngoma zinaenda, wasanii wanajitanua. So hata hivyo kuja kwangu mimi, hivyo kuja nizungumzie hii new, nisemeje, new gender, right?
Yeah.
Kizazi hichi hapa hichi labels zilivyoanzishwa. Let's say nazungumzia Wasafi, nazungumzia Kings Music, nazungumzia Konde Gang. It was a time that Wasafi wakati inaanza ilikuwa tu ni kama sasa tunafanyaje? We have to go there and some of medias don't play our song, what's up? So tunahitaji sympathy katika jamii. So ilikuwa ni more brotherhood. Na ndio maana kunakuwa na chuki chuki nyingi kwa sababu kama ilikuwa ni brotherhood unajikuta mtu, let's say kwa mfano, either ni msanii au owner or label.
Mmejitoa wote kaza, okay, brotherhood. Alafu baadaye ikija sasa ukirudi kwenye mambo ya contract ndio okay, come on, I was doing this as a brotherhood, you understand? So hata Kings pia ilianza hivyo kwamba oh, kumbe kuwa na lebo ndo mchongo and Kings kama, you understand? So hata mimi niliposema okay, right now I can do myself, I can do A B C Z. So sikuangalia the structure of the labels na kuwaje. So that's what I'm saying, emotional. So nikasema tu okay, let me just use this opportunity kuwasaidia watu wengine pia. So it was emotional, lakini I'm glad na nothing wrong with that. Kila mtu aliofanya either emotional imesaidia kila mtu kufika where they are right now, you understand? So point yangu ni kusema kwamba my label is gonna be back in very very professional way. Kutakuwa na CEO wa label, president, or mimi nitakuwa ni sio msanii wa label, you understand? Na sitakuwa hata CEO wa label, you understand? Like I know I'm a musician, I have a long way to go. So najua vitu kunatakiwa watu wavifanye professional. So that's why unaona kuna Prince manager, kuna Sandra manager. So soon as possible tuta announce wasanii na itakuwa tu wasanii wa Tanzania. We will try our best to make sure kwamba record label yetu kwa sababu iko East Africa, so we include East African artists. Sitaki niongee siasa hapa ionekane kama like najaribu kuconvince my fans kwamba kutakuwa na wasanii wa Kenya, lakini kama tutapata Kenyan artist ambaye ni mkali, ana talent nzuri, why not?
Naam.
Yeah.
Maybe kumalizia tu Harmonize, tumeona pale kwenye mtandao, kwenye Instagram story yako uliweka issue fulani ambayo washabiki wako ungetaka kufahamu haswa ilikuwa vipi ile issue ilikuwa pale Sauzi. Hebu unaweza kutu clarify ilikuwa vipi?
Not necessary even to talk about it. In the past, let's just stop it and let's focus to the show tomorrow.
Alright, tuongelesha mashabiki wako basi kumalizia na waambie watarajie nini kesho.
Guys, thank you so much. As you know, Kenya been supporting me. Mpaka leo hii nakuja kufanya Old School Bongo means that you all knows where I'm coming from. 10 years down in the game and you guys made the best. Mpaka leo tukidrop ngoma shoot number one. Anyway, so nawashukuru sana and I'm here just to give it all, to give it myself. So you guys understand, like I can do whatever nachoweza kukifanya kesho just to make sure you guys are happy, entertain you. You understand? As long as kwamba hakivunji sheria.
Shukran sana.
So yeah, go get your ticket right now. Kama ulikuwa ni unadhani ni story, I'm here already. As you see, big man is here behind. So we're here. Let's have fun tomorrow and nawapenda sana, nawashukuru sana. Thank you so much, guys. Let's see you tomorrow.
God bless you, Harmonize.
All right.
Thank you for your time.
Take care.
God bless you. Mziki na Bien lini jamani?
Thank you so much. On my album is coming in June.
Na Bien.
Yeah.
Ukimzungumzia msanii wa Bien, msanii wa Kenya Bien, ni msanii wa aina gani maybe? Kwa vipi umejifunza kutoka kwa Bien kufanya naye kazi?
Very cool guy. And he's a brother, supportive and yeah, talented. Understand? Tanzania pia tunampenda sana. Understand? Tunampenda sana na wakisha yetu Bien. Kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri lakini Bien is one of them na anafanya vizuri sana na Mona long time. Unajua kutoka kwenye kundi na stand alone na kufanya better na represent your country it's not easy.
Kundi.
It's like a man efforts, understand? Uone kabisa kwamba yes, I can do that. Now one thing I like, doesn't matter kwamba ametoka kwenye kundi, but most of the time nikija Kenya, so they are my families, you understand? We always chill together, eat some ugali, you understand, and smoke some.
Let's go. Harmonize to Kenya is.